Maelezo ambayo kwamba ni muhimu ametuelezea ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoielezea, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka sharti, si yoyote aweza kumfuata mtume, si yoyote, si yoyote. Liman kana, sharti uwe na sifa hizi. Ukimwona mtu, ukijiona wewe, kwa nini huwezi kuwa kiongozi chako katika mavazi ni mtume, kiongozi chako katika mazungumzo ni mtume, kiongozi chako katika kuamiliana ni mtume, kiongozi chako katika kula ni mtume, kiongozi chako katika kulala ni mtume, kiongozi chako katika kusalimiana ni mtume, kiongozi chako katika kupenda ni mtume, kiongozi chako katika kutukia ni mtume. Jua kuna ila zimepungua, kuna sharti zimepungua katika hizi zilizoelezewa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wallahi iwe manake kila siku. Kana tafsiri yake ni iwe, yani every day, kila siku. Lakini watu wa Mombasa wafasiri inkuwa, la iwe, iwe yani endelea every day. Fi rasulillahi ni kwa mtume peke yake, na Mwenyezi Mungu hakusema laqad kana lakum inda rasuli, fi rasulillahi, manake katika matendo yake, mazungumzo yake, ada zake, dasturi zake, yani zimekusanyika kila kitu katika ndani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo ambalo kwamba ni la mtume hatutakiwi tumfuate. Hakuna jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo kwamba ni baya usilifuate, la. Lakini wenye kumfuata akaeleza sifa yao ni watu gani? Ya Rabbi, liman kana yarjullaha. Kwanza awe kufuata kwake si lengo lingine, hataki sifa, hataki fakhri, hataki kupongezwa, hataki chochote. Lengo la kumfuata mtume ni kuwataraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kumfuata mtume ni kuwa ataraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liman kana yarjullaha, liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Mwanzo atarajia Mwenyezi Mungu na atarajia wal yawmil akhir. Matarajio yake ni apate akhira ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu awatakia waja wema. Lakini haya ya hoko duniani ana sifa gani? Sikiza, duniani yule amfuata wa Mwenyezi Mungu amfuata wa mtume, wa dhakara Allaha. Ukiwa wewe si mtu wa kumtaja Mungu sana, usitarajie kwamba utaweza kumfuata mtume. Sasa wewe miskini, hata wewe humtaji na hupinga dhikri. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu akwambia wa dhakara Allaha kathira, si masala kumtaja tu, kamtaja kiasi gani? Kathira. Miskini ye hataji na wataja na atajaye humkataza. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathira. Kila dhikri huja kathir. Hasa wewe usimwambie punguza, wewe usifanye kabisa, la haula. Kwa hiyo ukiwa huna sifa hii huwezi kuwa wewe Rasulullah ndio uswa lak. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupende kumtaja. Udhkuruni, ametuambia udhkuruni, nitajeni nitawataja. Ibnul Qayyim asema lao ingekuwa katika dhikri hakuna malipo yoyote ila kwa Mungu tu, naye atakutaya, tosha kwa malipo. Umetajwa na nani wewe? Leo utaona watu wameweka klipu fulani au faltani au alani, kiongozi ametaja jina lake tu akasambaza kila mahala. Hali aliyotajwa na Mungu ana hali gani huyu? Allah ataye jina lako, udhkuruni, la ilaha illa Allah. Wewe umelitaja, lakini wewe ni nani mpaka ulitaje jina hili? Lakini yeye amekutaja. Subhanallah. Lao tungejua ladha, lao tungejua umuhimu wa kutajwa na yeye, wallahi hatungechoka kumtaja. Lakini miskini, nikitaja nitapata nini? Nitatajwa na yeye. Ndio nini umetajwa na yeye? Takutajwa na chana, tajwa na KTN, shaala hadha. Hizi hazifai lolote. Chaneli za ulimwengu mzima lao zikakutaya, uongeze kitu kwa Mwenyezi Mungu. Na chaneli za ulimwengu mzima zisikutaye, lakini ukatana na Mwenyezi Mungu ndio umepata kila kitu wewe. Inshallah Mwenyezi Mungu atutaje. Kwa hiyo ndugu zangu, uswa hasana Huwezi kumfuata ila mpaka uwe na hizi sifa. Jipambe na hizi sifa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Naam, siwatukulie wakati wenu, najua wakati wa masala.